Mambo vipi? Habari za wakati huu, karibu sana. Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Watan Abdulaziz. Kazi yangu ni kukuletea kile ambacho kinajiri bwana. Basi hivyo unaweza ukaniita Mr. Updater, yani yule ambaye nakuletea updates kila siku bwana. Hivi sasa mara baada ya jezi za Simba kuzinduliwa, kumekuwa na rekodi kadha wa kadha, na leo nataka nikuletee kile ambacho kimejiri mara baada ya jezi za Wekundu wa Msimbazi Simba wana Lunyasi kuzinduliwa bwana. Mtandao wa African Soccer Updates umeripoti kuwa thousands of Simba SC fans line up yesterday waiting for the club's 2021-22 kit to go on sale. The club sold a record of sales of 42,000 replica kits yesterday in 8 hours. Yani kwamba jezi za Simba zimekuwa na foleni kubwa sana. Yani mtandao huu umeweza kuripoti kwamba maelfu ya mashabiki wa Simba wamekuwa wakirundikana ama wakipanga msitari kuweza kutafuta ama kuzisubiria jezi za Wekundu Msimbazi Simba za mwaka 2021 2022, na ambapo Simba pia imeweza kuweka rekodi ya kuuza jezi 42,000 ndani ya masaa 8 pekee. Rekodi hii haijawahi kuwekwa na klabu yoyote tangu kuanza kuuzwa kwa jezi au tangu kuanza kutambulika kwa mauzo ya jezi, ambazo jezi hizi za Simba zimeweza kutengenezwa na kijana mmoja mbunifu sana aitwaye Freddy Vunja Bei mwenye maduka yake mengi kabisa hapa nchini. Pia anaweza kukuletea pia kutoka kwenye ukurasa wa Ali Kamwe, mchambuzi kutoka Azam TV, ambaye ameweza kuretweet yale maneno ambayo yalikuwa ameongelewa na afisa habari Wekundu Msimbazi Simba Ezekiel Kamwaga. Amesema kwamba siku moja katika masaa 8 ya kwanza baada ya kuanza kuuza rasmi tumeuza jezi zaidi ya 42,000. Hii ni rekodi mpya hapa Tanzania. Hivyo bwana, Wekundu Msimbazi Simba wameweza kuweka rekodi ya kuweza kuuza jezi hizo, lakini lengo langu kubwa ni kukuletea yale mapokezi, kwa namna gani clip tofauti tofauti watu wameweza kuzishuti kutokana na mapokezi ya jezi hizi mpya za Simba bwana. Tunaweza tukaanza na ndugu yetu hapa jamaa ambaye anaunguruma, unaweza kumsikia kile ambacho anakisema, lakini pia video kadha kadha zitafuata mara ya kuplay video hii bwana. Lakini pia unaweza pia ukadrop comment yako hapa, kisha nitakuonyesha na naweza nikakupa shavu na shout out za kutosha kabisa. Ukicomment si pia tutaruka na comment zako mara baada ya kuweza kufanya video nyingine kutokea hapa hapa Mpenja TV. Ni kuacha ukiwa na burudani na unaburudika na burudani hii. Mimi naitwa Watan Abdulaziz na haya ndio mapokezi yenyewe, lakini nikusii tu kwamba uendelee kuifuatilia Mpenja TV.
Lala mapema usiku. Yaani Vunja Bei ulichofanya kitu kikubwa sana. Hapa mtaani tumebaki sisi tu tunatamba na jezi zetu hizi. Hawajinga jezi yao hapa kaka Mwajuma, hapa kaka Pili, hapa kaka Mama Jei, hapa kaka Msukule, hapa sijui kaka Mizanani sijui, hapa sijui kaka Musa muuza kahawa stesheni. Wele jezi lina vinyambwengo, vinyankela, sijui pungu hapo Mazomi. Yaani Vunja Bei umetutendea haki brother, haki ya Mungu nakwambia.
Vunja Bei, tunaomba jezi ya Simba iongezwe bei.
Uzi wa mnyama. Maona uzi huo? Hauna mazombi, hauna misukule. Alafu nakupa guarantee, usiku unalala nao na ndoto mbaya hauoti. Sio yale ya mazombi yale. Unalala usiku zinakuja ndoto mbaya.
Yaani ukivaa jezi ya Simba alafu kakutana na mtu wa Yanga, lazima tu ataongea tu, hata kama hujamsalimia ataanza kusema oh, jezi mbaya. Yaani ni sawa sana pasta amekutana na mtu mwenye mapepo, lazima tu atapiga kelele, oh, naungua, nakufa, na yeye anasema toka pepo.
Hatari, cheza cheza Rosi. Ehe. Ehe. Hatari. Simba oye! Ehe. Uzi mpya huo. Mashabiki unatuachaje sasa? Kuuza mchanga, bora mseme, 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 mseme. Mhm. Ehe. Mko Dodoma? Shabiki wa Simba anaingia huyo.
Sio kwa hilo pale.
Kwa sababu sheria na haki zitafuata. Ukivunja watakuvunja, ila tupo kwa ajili ya kuvunja bei, sio kuvunja nazi wala kuvunjana miguu.
Mbali na hayo, jezi hizi za Simba zimeweza kupata mapokezi ya kipekee kwani zimekuwa katika mitindo tofauti tofauti, yani katika saizi tofauti tofauti, saizi ya kike kama unavyomuona hapo mwanadada Hamisa Mobeto, bwana mrembwende kweli kweli, mashallah. Yes, Hamisa we unaweza kumuona hapo namna gani Hamisa ameweza kunyuka ama kuwaka na jezi ya Simba. Lakini hata pia msanii Joh Makini ameweza ku react ama kurespond mara baada ya jezi hizi kuweza kuuzwa. Joh Makini naye amekula uzi ule pale wenye mikono mirefu, unaweza ukashuhudia hapo, what a handsome wewe jezi hizi. Lakini pia hata Bigi amekula jezi yake hapo, unaweza kuona amekula uzi mweupe, lakini pia amekula uzi mwekundu wa saizi kubwa kabisa, licha ya kuwa na kitambi cha namna hii bwana, lakini jezi imeweza kumkaa mahala pake. Zipo pia reaction kutoka kwa mchezaji Zimbwe Mohamed Hussein Junior ambaye ameweza kuposti picha ya mwanae mtoto mdogo dogo kabisa akiwa amemvalisha jezi ya watoto, yani jezi ya watoto katika toleo hili jipya la Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni jezi ambayo amemvalisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior, amemvalisha mwanae. Lakini pia na kuonyesha na kupitisha pitisha uweze kuona kofia ambazo zimetolewa pia, kofia kali kutoka za Msimbazi hivi sasa kutoka kwa kijana huyu Vunja Bei. Lakini pia Ezekiel Kamwaga naye amekula jezi yake. Haya ni mapokezi na kuonyesha ni namna gani jezi hizi za Simba zimeweza kupokelewa bwana. Unaweza ukatazama pia picha za warembo. Tumalizie hapa na picha za warembo walimbwende kweli kweli ambao nao wamevaa jezi hizi za Simba. Yes, mara baada ya kumaliza video hii natumai utakuwa umefurahi, umeenjoy na sanjari kabisa tukiwa nawe. Kwa niaba yako na timu nzima Mpenja TV, basi tuseme tu tukutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata. Nikukumbushe kwamba your trusted security partner ni K4A Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania. Yeye anashughulika na ulinzi wa kila kitu, yani magodown, majumba, magari, ulinzi binafsi, lakini hata maofisi. Wafuate wenyewe wanaweza kukulinda uzuri kabisa. Jina langu ni Alwatan Abdulaziz Akipanduka. Nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa Mpenja TV.